Yes, tumeshuhudia mechi ikitamatika pale Julai 5, dimba hili ambalo lilitumiwa katika mchezo hapo jana wa fainali, Young Africans akiwa ni mgeni alialikwa na USMA ama USM Alger, Union Sportive de la Madina la Alger, kirefu cha USM Alger. Tukashuhudia Young Africans akipata ushindi wa bao 1-0, lakini ushindi ambao haujamsaidia chochote kile kuweza kutoa taji la ubingwa wa CAF Confederation Cup. Hapa ni Julius Kambarage Nyerere International Airport, uwanja wa kimataifa wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tumekuja hapa kuwashuhudia Young Africans wakitua baada ya kutoka katika kazi ya wanaume ambayo haihitaji wavulana. Hapa nipo na mashabiki wa Young Africans, wao pia wapo kuwasubiri wanaume hao ambao wamekwenda kuiwakilisha nchi, na pasi na shaka wamefanya kile ambacho walipaswa, lakini pengine bahati haikuwa upande wao. Nataka nizungumze nao kidogo tujue wao wamekuja hapa wakiwa na sura gani, wao wamekuja hapa wakiwa na nyoyo gani, wamekuja hapa kulaumu, wamekuja hapa kupongeza, ama wamekuja hapa kutoa yale ambayo yapo katika mioyo yao sisi hatuyajui. Nianze na nani hapo jamani? Ndugu zanguni katika imani.
Hata mie fresh.
Ngoja nianze na wewe. Vipi lakini?
Mimi naitwa Melina Safisha. Mimi ni mwananchi.
Ndio mama.
Yaani mwananchi, naipenda Yanga. Napenda timu bora ambayo inafanya vizuri, ambayo ni Yanga. Mpira jana tumeangalia mwanzo mwisho. Sio jana tu, kuanzia tulivyoanza kucheza hapa sisi tulikuwa taifa pia. Yanga inacheza mpira mzuri. Sasa tumekubali hapa nyumbani tulifanyeje? Tulipoteza kwa sababu ya mvua. Yaani mimi naiamini timu yangu, ile ni kwa sababu tu ya hali ya hewa ambayo hapa nyumbani. Kwa sababu ingekuwa kama Yanga mbovu, ubovu ungeendelea mpaka kule ugenini. Lakini Yanga sio mbovu. Kule Yanga imecheza mpira mzuri sana. Yaani Yanga imecheza mpira kiwango cha juu. Na wachezaji wote wamecheza vizuri. Wote wamenifurahisha. Golikipa amezidi, amenifurahisha zaidi. Umenielewa? Djigui Diarra. Yaani kwa mpira ni mchezo wa wazi.
Man of the match.
Kwa kila aloangalia ule mpira kama ana akili zake timamu, ameona Yanga nini amefanya. Achana na ushabiki hawa sio mara, yani hata kama kwenye ukweli mtu anafanya kitu kiwe kama hakipo. Lakini mtu ambaye ana akili timamu anaangalia haki, anajua kabisa huyu amefanya vizuri, umpe sifa zake. Yanga amecheza mpira mzuri.
Pengine mimi
Waarabu lakini yani upande mwingine hizi timu za Waarabu hizi, yani mimi naona, yani kwa mimi hapa naona bado wanatunyanyasa sisi. Umenielewa? Nasema hivyo kwa sababu gani? Vitu ambavyo wanatufanyaga Waarabu tukienda kucheza kwao na wakija hapa kwetu ni vitu viwili tofauti. Umenielewa? Pia yale waliotufanyia jana uwanjani tungefanya sisi hapa tayari sasa hivi faini, tayari mambo mengi yangekuwa. Kwa hiyo inatakiwa haki itendeke. Kama mpira wanataka ukue, Afrika ukue, basi Tanzania pia ukue, kusiwe na zile figisu. Umenielewa? Yaani kwenye haki iliwe haki. Kama unaona hiki kitu taifa hapa kwa Mkapa hakifanyiki na huko tunakokwenda kisifanyike, ili wote twende sawa. Sisi jana hatujachukua kombe, lakini sisi tumeshinda. Na tumeshinda sio kwa goli moja tu, yani kwa kila kitu. Na kwa kifupi ni kwamba makombe yani hizi nani zote sisi tumechukua. Hizi nini za zawadi hizi sio nini zote tumebeba.
trophy zote mmebeba.
Yaani kasoro tu lile kombe ndo hatujachukua.
Oh.
Na pia kiwango chetu ni kikubwa kuliko wale. Ila wao wametufanyia figisu uwanjani, mara mpira unatoka, baada ya kurusha mmoja anarusha mpira zaidi ya mmoja. Mchezaji anachukua huu, anaambiwa sio huu, mwingine kule umeanza. Umeona? Kwa hivyo pia mimi kwangu naona ni unyanyasaji.
We kama shabiki ulikuwa ukiona ile hali, ulikuwa unajisikiaje?
Nilikuwa naumia nikiona ile hali. Naumia kwa sababu unaona kabisa wachezaji wangu yani au naowatazama mimi, vipenzi vyangu, yani wanacheza vizuri mpira. Isipokuwa wale kule wanawafanyia vitu vya ambavyo sio vya kawaida na vinawatoa mchezoni, lakini bado wameendelea kupambana.
Vinawatoa mchezoni.
Yani kwa ile hali ya Waarabu walivyotufanyia jana, ingekuwa matimu ambayo haijiwezi, tungekuwa kwenye hali mbaya sana.
Jua tu kwamba wananchi wanashuka hapa majira ni saa 3 kamili za usiku, lakini wakiwa wamevaa medali zao baada ya kukosa taji la ubingwa. Lakini jambo la kushukuru ni kwamba wamefanya kile ambacho kilikuwa katika jitihada zao. Mantajada wahada, mwenye kujitahidi basi anafanikiwa. Mimi naitwa mtaalamu Jade Ziza Ali Shentembo. Hii ni Vimba Media, nikusihi tuendelee kusubscribe, ukilike na ucomment, ukumetisha kinoma noma. Tuwasubiri wananchi wana nini wametuletea hapa Tanzania.